Nataka nikuulize leo, mbona naona ni umeibiwa? Naona maisha yako yameibiwa kiroho na kimwili. Wengi leo ni Wakristo waliotapeliwa, Wakristo waliofilisiwa, Wakristo ambao mwelekeo wa maisha yao sasa wengi wanaanza kupumulia mipira. Kwa sababu gani? Walijiunganisha kwenye masinagogi ya shetani. Leo ili mpaka uombewe utoe fedha, mpaka ubarikiwe utoe sadaka, mpaka ufanye vitu fulani fulani upate kitu cha kimungu, ni mpaka ulipe gharama. Lakini hiyo ni system imetengenezwa na mwanadamu ili akukaange kama kachumbari kwenye mafuta mengi. Nataka nikwambie rafiki yangu, yote kwa Mungu ni bure. Mungu alipomtuma mwanae wa pekee, sisi wanadamu alitulipia gharama bure kabisa. Leo kuna watu anakwambia ili ufungue vifungo sio vya ukoo, eti toa sadaka kiasi fulani. Ili ufanye hiki toa sadaka kiasi fulani. Ili umuone mtumishi toa sadaka kiasi fulani. Ili uweze kukombolewa nunua vitu fulani. Huo wote ni uongo, ni utapeli na ni maumivu makubwa unayoyatengeneza kwenye maisha yako. Muda mwingine unayejiunganisha naye siye Mungu yule unayemtaka. Kumbuka Farao anaweza kutenda miujiza kupitia wachawi na waganga. Kwa hiyo kuna vitu usisumbuke navyo wala usihangaike navyo, juu ya unabii, juu ya ishara, juu ya maajabu, juu ya kutoa pepo. Hayo ni mambo ambayo hayatakiwi ya kusumbue akili. Unachohitaji ni Roho Mtakatifu. Anasema nini? Na je, umejazwa Roho Mtakatifu? Utapimaje injili ya kweli? Injili ya kweli inatembea na ujazo wa Roho Mtakatifu. Mengine yote hata shetani anaweza kufanya. Maandiko yanasemaje? Siku za mwisho wengi watapotea, wengi watadanganyika. Kwa sababu gani? Wale watu wa giza watatenda miujiza kupita kawaida, watatoa unabii kupita kawaida, kwa sababu hata roho za utambuzi zinaweza kutambua kitu na zikakwambia kitu. Sasa sisemi unabii wa kweli haupo, sisemi miujiza ya kweli haipo, sisemi kufukuza pepo hakupo. Hapana, vipo, lakini unamhitaji sasa ndani yako Roho Mtakatifu kukushuhudia. Wengi tunatembea kama vipofu, tumemwacha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anahuzunika kwenye maisha yetu. Kwa nini? Kwa sababu we don't listen to him. Hatumsikilizi. Yeye anapenda tumsikilize ili ndo atatuongoza. Roho Mtakatifu utamsikilizaje? Anaweza kukufunulia kupitia ndoto. Leo unahangaika na unabii, unahangaika na maono, lakini Mungu yeye mwenyewe anazungumza na wewe kila siku. Unapuuza kila anachosema, unawaamini watu wengine. Wengi duniani huwa hawajiamini na hawaamini ndoto zao Mungu anazowaonesha, au hawaamini yale maono wanayoyaona warahisi wengine. Na wengine anaweza kutoa unabii juu yako, kumbe anataka akuvute ili azidi kupata kitu kutoka kwako. Usipokuwa makini, unaweza kushangaa unaharibiwa. Ni mara ngapi umetolewa unabii na umetimia? Kwa sababu nabii yoyote unayotolewa isitimie, ina maana hiyo haijatoka kwa Mungu. Kitabu cha Yeremia kimesema. Lakini kwa nini usiamini unabii unaopewa na Mungu moja kwa moja kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia sauti, kupitia ishara mbalimbali, kupitia neno? Unapobadilika wewe mwenyewe ukaacha uovu na kuamua kutembea na Mungu vizuri. Nataka nikwambie, usipoacha kumtegemea mwanadamu, mwisho wa mwisho utakuja kuangamia. Sisemi uwapuuze manabii, sisemi utweze unabii, sisemi upuuze ndoto, upuuze watumishi, hapana. Ninachozungumza cha kwanza na kizuri ni kwamba uwe na Roho Mtakatifu ambaye ataweza kukufunulia, ambaye ataweza kukuongoza, ataweza kukufundisha. Maana maandiko yanasema mafuta tuliyoyapakwa sisi, ina maana yanatosha na yanakaa ndani yetu, wala hamna haja ya kutufundisha mwanadamu yeyote. Na kama yenyewe anavyotufundisha, tukae kwenye hayo mafuta, maana ili siku ya mwisho akifunuliwa mwana wa Adamu tusije tukapotea tukaanza kujiuliza. Kwa sababu leo unaweza kuongozwa sawa na mtumishi, kama haongozwi na Roho wa Mungu anaweza kupeleke chaka Ili afundishe kulingana na mafundisho ya kibinadamu, yale anayoona yanamtengenezea faida, alafu mengine atayaacha, alafu mwisho wa mwisho utakuja kuangamia. Ni mara ngapi watumishi wengi sasa hivi duniani wanafundisha mafundisho wao yanayowapendeza wanadamu ili wao wapate sadaka, ili wao wapate fedha, ili wao wapate umaarufu. Alafu mwisho wa mwisho unachofundishwa hakiji kukujenga rohoni, bali kinakujenga mwilini, na mwisho wa mwisho Mungu siku akidhihirika, kumbuka Mungu ni roho, kwa hiyo utakuta wewe si wa kwake. Asiyeenda katika roho, huyo si wa Mungu. Anayeenda na roho ndo wa Mungu, kwa sababu Mungu ni roho. Tafakari, chukua hatua ili usije siku ya mwisho ukalia na kusaga meno. Nawapenda. In Jesus name. Shalom.